Toa wito gani kwa makampuni mengine kuja kuongeza thamani ya ligi yetu kwa kuzidi kuongeza wawekezaji?
Kwetu sisi ni jambo kubwa kwetu sisi kama bodi TFF ni jambo kubwa, lakini pia jambo kubwa zaidi kwa vilabu, lakini pia jambo kubwa kama taifa, kama nchi. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha jinsi gani ambavyo mapato yetu kwenye mpira yanakuwa hayaendani na matumizi yetu kwenye mpira, kwa maana ya kwamba matumizi ni makubwa, muda mwingi matumizi ni makubwa kuliko mapato tunayoyapata. Kwa hiyo anapokuja makampuni kuja kutuunga mkono kama hivi katika sura ya udhamini, kwetu sisi ni kitu kikubwa, kwa sababu yanakuja kupunguza zile gharama za uendeshaji za kila siku za vilabu, gharama za uendeshaji za kila siku za bodi, lakini gharama za uendeshaji za kila siku za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Wakati natangazwa kama afisa mtendaji mkuu, waandishi mliniuliza miongoni mwa priorities zangu. Priorities mojawapo, kwa maana ya kipaumbele kimojawapo kilikuwa ni kuongeza kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Unapokuwa na vyanzo vingi vya mapato, ndio kama ambavyo nilivyozungumza awali kwamba inakuja kupunguzia zile gharama za uendeshaji. Nyinyi waandishi mmekuwa mkifuatilia sana na mmekuwa mkiniuliza sana maswali kuhusiana na madai ya wachezaji kwamba yanaongezeka, vilabu vinawakopa sana wachezaji, vimekuwa na hiyo tabia, kulikuwa na hiyo kesi nyingi pale kwenye ile kamati ya sheria na hadhi wachezaji kila msimu. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kwa sababu vilabu vilikuwa havina uwezo wa kuweza kuwalipa wachezaji kwa wakati, lakini sio kuwalipa tu wachezaji kwa wakati, hata kusafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Sisi sote ni mashuhuda huko nyuma, mechi saa 10 uwanja wa Taifa, timu inatoka mkoani inafika saa 8, inafika hotelini, inavaa, inaelekea uwanjani. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kwamba matumizi ni makubwa kuliko mapato ambayo kwenye mpira yanakuwa yanapatikana. Lakini sisi sote katika hii miaka miwili mitatu tumeona tumeliendea hilo jambo kwa uweledi mkubwa, kwa kutumia nguvu kubwa, kuona jinsi gani ambavyo tunayashawishi makampuni, tunawashawishi watu mbalimbali waweze kuwekeza kwenye mpira, waweze kuja kutuunga mkono kwenye mpira. Na ndio maana leo hii unaweza ukaona tumesaini hapa mkataba wa shilingi bilioni 2 na milioni 100, mkataba wa miaka miwili, lakini msingi wake mkubwa na lengo lake kubwa likiwa ni kuona jinsi gani ambavyo tunakuja kuvisaidia vilabu vyetu ili tuweze kuwa na ile fair competition ya uwanjani yenye uhalisia, kwamba timu inaenda kucheza ikiwa imesafiri kwa wakati kama ambavyo kanuni inasema kwamba at least timu inatakiwa iwe kituoni siku mbili kabla, lakini timu inaenda kucheza mchezaji akiwa hadai mshahara. Kwa hiyo mchezaji anakuwa yuko comfortable, akifika uwanjani ataweza kuonyesha kipaji chake, uwezo wake. Kwa hiyo hayo yote ni kuona jinsi gani ambavyo tunavisaidia vilabu vyetu, lakini zaidi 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 tunausaidia mpira wetu uweze kutoka hapa uweze kufika pale kila mmoja ambapo anatamani kufika. Yeah.